Umewezesha uchumi wetu kukuza biashara na kuvutia uwekezaji zaidi. Tumeshuhudia ongezeko la miradi ya uwekezaji ambapo katika kipindi kati ya Julai 21 hadi Juni 24 jumla ya miradi mikubwa ya uwekezaji 1350 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 14.2 ilisajiliwa. Miradi hiyo itakapokamilika inatarajiwa kuzalisha ajira 324,381. Kati ya miradi hiyo, miradi 866 inahusisha wageni, hali inayoonyesha mvuto wa mazingira ya uwekezaji yaliyopo nchini, na miradi 85 ni upanuzi wa uwekezaji wa awali, hali inayodhihirisha imani sio tu kwa wawekezaji wapya bali pia wawekezaji wa ndani. Aidha, wigo wa kukopa na kukopeshwa kwa serikali na makampuni unaongezeka wakati riba ikiendelea polepole kupungua. Kwa mfano, kumekuwa na ongezeko kubwa la mikopo iliyoelekezwa katika sekta za kilimo, viwanda na biashara na uchimbaji wa madini. Ukuaji wa mikopo kwa sekta binafsi kwa kiasi kikubwa umechochewa na hatua za maboresho ya sera, sheria na kanuni zinazolenga kupunguza viwango vya riba katika masoko ya fedha. Kwa upande mmoja, ukuaji huo wa kiuchumi na kuongezeka kwa uwekezaji unasadifu kuimarika kwa diplomasia ya uchumi, ambapo milango ya masoko ya bidhaa zetu nje imefunguka, lakini pia tumeweza kuvutia mitaji na uwekezaji kutoka nje. Hali hii ni kutokana na utekelezaji wa maazimio na maamuzi ya vikao vya baraza hili na usimamizi thabiti wa serikali wa sera za kiuchumi na fedha. Ndugu wajumbe, kama mnavyofahamu, serikali imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali ya kielelezo. Miongoni mwa miradi hiyo ni mradi wa SGR, na hapa nina furaha na fahari kuwaambia kwamba tarehe 1 mwezi ujao Agosti na kwenda kuzindua rasmi safari za Dar es Salaam hadi Dodoma kwa njia hiyo ya SGR. Uwekezaji huu mkubwa unatarajia kuleta fursa mbalimbali za kibiashara. Ni wataarifu pia kwamba tukiongozwa na falsafa ya R4, serikali imekuja na mageuzi ya kuondoa ukiritimba katika uendeshaji wa shughuli za reli. Tumerekebisha sheria ya reli ili kuruhusu waendeshaji binafsi kutumia miundombinu hiyo kutoa huduma za usafirishaji. Kanuni zipo tayari, hivyo ndugu zangu, naomba mchangamkie hiyo fursa. Ndugu wajumbe na washiriki, wakati ninaanza kutaja mafanikio, nilibainisha kuwa haya yamefanyika ilhali dunia inashuhudia changamoto nyingi ambazo Tanzania ikiwa ni sehemu ya dunia, nasi pia zilituathiri. Tulikumbana na changamoto mbalimbali za ndani na nje ya nchi, ikiwemo changamoto upatikanaji wa fedha za kigeni, upungufu wa umeme, athari za vita za kikanda na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kuzingatia kuwa suala la upatikanaji wa fedha za kigeni hasa dola ya Marekani liko nje ya uwezo wetu, serikali imeweka mkakati wa muda mrefu ambao ni kuongeza mauzo zaidi nje ya nchi, kuongeza uzalishaji wa bidhaa muhimu tunazoziagiza nje na kuondoa hitajio la kulipa tozo mbalimbali za serikali kwa kutumia dola. Lakini pia tumeondosha ule mgawanyiko wa mazao ya biashara na mazao ya chakula. Sasa hivi mazao yote ni biashara, na kwa bahati nzuri mazao ya chakula ndio yanayotuletea fedha haraka haraka. Ni wazi kwamba mkakati wa kuongeza mauzo nje na kuongeza uzalishaji wa bidhaa tunazoagiza kutoka nje ni fursa kwa wadau wa sekta binafsi kuwekeza kwenye maeneo ya kuongeza thamani ya mazao, lakini pia kutengeneza malighafi na uzalishaji wa vipuri au spare parts mbalimbali. Licha ya sekta binafsi kunufaika kwa kupata bei nzuri, mkakati huu pia utaongeza fursa za ajira, kuongeza kipato kwa wakulima, kuongeza mapato ya serikali na kupata fedha za kigeni. Kwa hiyo